Like Uganda, Burundi, Congo, Rwanda and others.
Serikali imehimizwa kubuni sera za kuhakikisha upatikanaji wa elimu ya juu kwa wote nchini. Wakizungumza wakati wa uzinduzi wa ujenzi wa jengo la shughuli za masomo katika chuo kikuu cha KCA jijini Nairobi, mwenyekiti wa tume ya elimu ya chuo kikuu Profesa Chacha Nyaigoti na naibu chansela wa chuo kikuu cha KCA Profesa Isaiah Wakindiki wamewashauri Wakenya kuwa waangalifu wanapotuma maombi ya kujiunga na vyuo vikuu ili kuepusha hali ya kujiunga na vyuo vikuu visivyoidhinishwa ambavyo vinatekeleza shughuli za kutoa masomo.
Admission into a university, first of all, which is not accredited, which is not recognized, and they take a lot of money from you, cheating you that you can get a master's in a shorter period than the normal master's it takes in other conventional universities. We have had cases where people have been collected in a room and within 3 days or 4 days, they just write their names down and they are awarded degrees up to PhD. And I think it is very mind-boggling. That is what we are fighting. We are fighting that vice. And every Kenyan should be vigilant to support us in that fight.
Our good government should be doing is to have effort how they can make education accessible through the taxation. Yeah? The taxes that we collect should go to fund education with an ultimate goal of making it 100% accessible even to the person with zero income.
Mtazamaji, kwa taarifa hiyo ndipo tunatilia tamati ya taarifa zetu za mbiu ya KTN. Asante sana kwa kutuazima muda wako. Kwa taarifa zaidi, ungana nasi kwenye taarifa za mwendo wa saa 1. Utakuwa naye Ali Manzu wa kuarifu na mingi zaidi. Kutoka kwangu na kikosi kizima, hatuna la ziada. Asante sana kwa kutuazima muda wako. Jina langu ni Zubeida Kananu, mkalimani wa ishara ni Damian Evans. Alasiri njema.